Shalom, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mtumishi wako wa Mungu Haward Mayemba, na leo tunaenda kusoma somo linalosema au tunakwenda kujifunza somo linalosema aina saba za watu ambao hutakiwi kuambatana nao kama Mkristo, hutakiwi kuambatana nao. Ndugu zangu, katika maisha ya Mkristo yana hatua na safari ndefu pia. Kwa hiyo neno la Mungu linafundisha kwamba Mkristo kuna wakati inatakiwa ajitenge. Ajitenge na maisha fulani, ajitenge na watu fulani. Maisha ya Mkristo yanafananishwa na safari ya mtu anayepanda mlima, na kadiri unavyopanda juu ndivyo hewa inavyokuwa nyepesi au na mazingira yanayobadilika. Hivyo hivyo kwamba katika maisha ya kiroho si kila mtu anayefaa kuendelea kutembea na wewe katika kila hatua. Biblia inafundisha jambo muhimu kwamba mazingira yana nguvu ya kumjenga au kumharibu mtu. Ndiyo maana neno la Mungu linashauri Mkristo awe na hekima ya kujua ni watu gani wa kuwa karibu nao na ni watu gani wa kujitenga nao. Hii haimaanishi kwamba kuwachukia watu, bali ni kulinda maisha yako ya kiroho. Ni kama vile mtu anayelinda shamba lake hawezi kuacha wanyama wakaharibu mazao yake. Hivyo ndivyo Mkristo anavyolinda imani yake. Mtu mwenye tabia ya dhambi na hataki kubadilika. Biblia inasema mtu mwenye tabia ya dhambi na hataki kubadilika. Biblia inaonya kuhusu mtu anayejua ukweli lakini anaamua kuendelea kuishi katika maisha ya dhambi bila kujali. Katika kitabu cha Wakorintho sura ile ya 5 mstari wa 11 anasema msichangamane na mtu aitwaye ndugu, naye ni mwasherati au mwenye tamaa au mwabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu kama huyo msile naye. Hapa Biblia tunajifunza kuwa tatizo si mtu kukosea bali kukataa kubadilika. Kuna watu ambao hata wakionyeshwa ukweli bado wanapenda maisha ya dhambi. Kukaa karibu sana na watu wa aina hii kunaweza kuathiri imani ya Mkristo. Mtu ambaye ana dhambi na hataki kubadilika. Lakini mtu wa pili ni mtu aliyesambaza mafundisho ya uongo au mtu anayesambaza mafundisho ya uongo. Katika historia ya kanisa, mafundisho ya uongo yameharibu watu wengi. Katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 16 mstari wa 17 anasema, na wasihi ndugu zangu, jihadharini na wafanyao faraka na makwazo kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajitenge nao. Na mtu anayepotosha mafundisho ya Injili ni hatari sana kiroho. Maneno yake yanaweza kuonekana ya kuvutia sana, lakini ndani yake kuna sumu ya kiroho. Ni kama maji safi yaliyochanganywa na sumu kidogo. Kwa macho yanaonekana sawa, lakini madhara yake ni makubwa mno. Madhara yake ni makubwa mno. Lakini mtu wa tatu ni mtu mwenye fitina na mgomvi. Watu wanaopenda kugombanisha wengine wanaharibu amani ya jamii nzima. Biblia inatuasa kwamba tujitenge nao. Mithali 22 mstari wa 24 mpaka 25 anasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende pamoja na mtu mwenye ghadhabu. Mtu mwenye tabia ya fitina, hasira au hasira anaweza kukuvuta polepole kwenye migogoro. Mwanzoni unaweza kusema sitahusika, lakini kadri muda unavyopita unaweza kujikuta umeingia kwenye ugomvi usiokuhusu. Lakini mtu wa nne ni mtu mzembe na mtu asiyependa kufanya kazi. Biblia inazungumza pia watu ambao wanaishi bila nidhamu ya maisha. Wanaishi bila nidhamu ya maisha. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema, jitengeni na kila ndugu aendaye bila kufuata desturi mlizozipokea kutoka kwetu. Katika kanisa la kwanza kulikuwa na watu waliokuwa hawataki kufanya kazi, walitegemea watu wengine. Uvivu unaweza kuambukiza. Mtu anayekaa karibu na wavivu anaweza pole pole kupoteza bidii yake. Na mtu wa tano ni mtu mwenye maneno ya kumharibu mwingine. Mtu mwenye maneno ya kumharibu mwingine. Biblia inaonya sana kuhusu watu wanaopenda maneno ya kuvunja moyo au kuchafua wengine. Katika Mithali 16 mstari wa 28 anasema, mtu mpotovu hupanda fitina, naye aenezaye maneno hutenganisha rafiki wa karibu. Watu aina hii wanapenda kusengenya, kueneza habari mbaya na kuharibu mahusiano ya wengine. Kwa hiyo ni watu ambao Biblia inasema tu jitenge nao. Kukaa karibu na mtu wa namna hii ni kama kukaa karibu na moto wa pori. Unaweza kuchoma bila kutarajia. Unaweza kukuchoma bila kutarajia. Lakini mtu wa sita ni mtu mwenye tabia ya kukuvuta katika dhambi. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa rafiki mzuri wa mambo ya kawaida, lakini katika mambo ya kiroho anakuvuta kwenye Dhambi. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho sura ile ya Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema ushirika mbaya huharibu tabia njema. Hapa tunajifunza kuwa hata mtu mwenye moyo mzuri anaweza kuharibika kwa sababu ya ushirika mbaya. Anashirikiana na kina nani? Ni kama chuma kinachowekwa karibu na sumaku, bila kujua kinaanza kuvutwa tu. Kwa hiyo unaweza ukavutwa na tabia ya mtu wa namna hiyo. Mtu wa sita ni mtu asiyependa maonyo au marekebisho. Mtu anayekataa kurekebishwa ni hatari katika safari ya kiroho. Katika Mithali 29 mstari wa kwanza anasema mtu akemewaye mara nyingi lakini akafanya shingo kuwa ngumu ataangamizwa ghafla na pasipo dawa. Mtu asiye na moyo wa kufundishika huanza kuharibu hata wale wanaomzunguka. Mkristo mwenye hekima anahitaji kuwa karibu na watu wanaopenda kujifunza, kurekebishwa na kukua kiroho. Na hii sasa Biblia haifundishi kuwachukia watu. Yesu mwenyewe aliwapenda hata wenye dhambi, lakini Biblia inatufundisha hekima ya kuchagua ushirika. Na kuna tofauti kati ya kuwapenda watu na kuishi karibu sana na tabia zao. Mkristo anatakiwa kuwapenda watu wote, lakini si kila mtu anatakiwa kuwa ndani ya duara la karibu la maisha yake. Kama mkulima anayelinda shamba lake, Mkristo anatakiwa kulinda moyo wake sana. Katika kitabu cha Mithali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko vyote yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ndiko zitokazo kwa chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo unalindwa kwa namna gani? Moyo unajilinda, anasema jitengeni na watu wa namna hii, hii, hii na hii, ili wasije wakawaambukiza kuwarudisha nyuma. Lakini kama ni kwa lengo la kuwabadilisha, unaweza ukaambatana nao. Na hapa niseme tu kwamba kuna wengine ambao ni marafiki wazuri sana upande wa masomo, upande wa kazi, upande wa ushauri, lakini mambo ya kiroho hawapo. Lakini wengine ni marafiki sana upande wa kiroho, lakini ni wavivu, wavivu wa kazi, wavivu wa mambo mengine. Kwa hiyo hebu kuwa na busara na hekima sana sana, uwe na hekima sana. Weka mipaka katika maisha yako, weka mipaka kwamba mimi katika hili rafiki yangu huyu mpaka wake unaishia hapa, huyu mpaka wake unaishia hapa, na huyu mpaka wake unaishia hapa. Kupitia hivyo utajikuta ya kwamba mambo yako yamekwenda vizuri zaidi na kila kitu kimekaa katika mfumo ambao uko salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kama ni mara yako ya kwanza kucomment, kulike, kusubscribe na kushare kwa watu wengine ujumbe huu. Ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite mtumishi Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie wakati ulio mwema. Amen.